Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena na mara nyingine tena. Kama unavyoona mbele ya macho yako hapo ni nyumba ambayo inayouzwa ambayo tunaileta leo kwako kwa mara ya kwanza kabisa. Inaingizwa sokoni na dalali wako Hakwea Hakwea. Nyumba hiyo hapo. Nyumba nzuri kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri. Dalali wako Hakwea Hakwea anakuletea mjengo safi kabisa, mjengo wa kisasa. Nyumba imekamilika, umeme tayari, maji tayari. Nyumba ndio hiyo hapo mda wangu. Mazingira yake ni kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa. Nyumba ipo mtaani, majirani wazuri kama unavyoona, kila mtu yuko ndani ya fensi yake. Hii hapa nyumba hii, nyumba kabisa kama unavyoiona. Anayeongea leo hapa si mwingine ni dalali wako Hakwea Hakwea. Tunakwenda zetu ndani sasa. Dalali Hakwea Hakwea na kupeleka ndani ukapata kuiona nyumba ili upate kujua nyumba iko mazingira gani, iko maeneo gani, sehemu gani. Basi tega sikio lako upate kumsikiliza dalali Hakwea Hakwea anavyokupa maelekezo inapopatikana nyumba na mji uliopo na maeneo iliyopo. Hii nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, ndipo inapopatikana hii nyumba. Ni nyumba ya kisasa kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri kabisa, nyumba yenye eneo kubwa. Hii nyumba kiwanja chake ni square mita 650. Kiwanja chake ni square mita 650 na kiwanja hichi upimaji shirikishi tayari umeshaanza, lakini kiwanja kwa sasa kinasoma ni squatter area. Kiwanja ni squatter ambazo dokumenti zinazotumika ni dokumenti za afisa mtendaji na mwenyekiti wa serikali za mtaa ambao ni dokumenti ya mauziano. Tuko ndani ya fence tunazunguka, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Naileta kwa thamani ya shilingi milioni 90 pesa za Tanzania. Naileta kwa thamani ya shilingi milioni 90 pesa za Tanzania. Unajipatia nyumba hii hapa mda wangu, nyumba ambayo ni nzuri kabisa. Si mwingine anayezungumza leo hapa ni dalali wako Hakwea Hakwea. Kumbuka nimetokea kule unakoona kule ndo nikotokea kule, na sasa hivi nimekuja mazingira haya naelekea kule ninakokwenda. Kama unavyoona. Dalali wako Hakwea anapatikana pale TikTok kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Pale kuna akaunti mbili, nenda kanifollow pale ili upate kuona bidhaa zangu kila ninapokuwa naingiza bidhaa zangu, upate kujipatia mjengo ule wa ndoto yako. Nenda pale YouTube zipo channel mbili ambazo jina ni Dalali Hakwea Hakwea, nenda kani subscribe pale upate kuniangalia, upate kuona bidhaa zangu. Nimetokea tena kule kama unavyoona, nazunguka ndani ya fence ambayo katika nyumba ambayo tunaiongelea, niko ndani ya fence. Nikitoka hapa mazingira unayoyaona, naelekea kule getini. Getini kule ndiko kwa nimeingilia mwanzo. Hii ndio nyumba yetu ambayo tunaiongelea leo. Ni nyumba ya kisasa kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri mdau wangu. Inapatikana kwa thamani ya shilingi milioni 90 pesa za Tanzania. Usikose nyumba hii, unaiachaje kimfano kama pesa unazo? Nyumba ndo hii hapa kama unavyoiona mdau wangu. Nyumba yetu ndo hii hapa. Sasa tunakwenda tunaingia ndani. Hii nyumba bana, umeme tayari umeshaingia, maji tayari yameshachimbwa na kisima cha maji kama unavyoona, tenki hapo juu. Hapa ninaingia ndani nikapate kukuonesha mazingira mazuri ya nyumba. Kwanza kabisa hapa nilipo, naomba nikuoneshe choo chetu cha public. Hii hapa ni choo ya public kama unavyoona mdau wangu. Choo chetu cha public hicho hapo. Nikitoka choo cha public nakuja na kuletea chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Kama unavyokiona, chumba kikubwa kabisa, chumba kizuri kabisa mdau wangu. Ukiachana na chumba hicho kama unavyoona kuna korido ndefu hapa kama unavyoiona. Hiyo ni korido. Ukiachana na chumba na korido, tunakuja hapa. Hapa ni jikoni. Hapa ni jikoni mdau wangu, kama unavyopaona jiko letu kubwa kabisa, jiko lenye mazingira mazuri. Tuliza akili yako, tuliza kichwa chako, sikiliza maneno na uifuatilie video hii. Ukitoka jikoni hapa ni store. Hii ni store kwa ajili ya kuhifadhia vitu unavyotaka kuhifadhia wewe mwenyewe. Hii ni store. Ukitoka store unakuja hapa ni dining. Hapa ni dining, sehemu ya kulia chakula. Dining kubwa kabisa kama unavyoiona mdau wangu. Ukiachana na dining, nikisimama hapa kule na kuonesha kuna sitting room. Nimetoka jikoni hapo naelekea mazingira ya sitting room. Sitting room yetu ni hii hapa mdau wangu. Sitting room ndio hii hapa kama unavyoiona, sitting room kubwa kabisa yenye ukubwa wa kuweka seti unazozihitaji wewe. Tuliza akili yako, tumia bando, angalia video, ukicomment na ukipiga simu kwamba unakuwa tayari umeshajiridhisha kwa kila kitu. Haya ndo mazingira kama yanavyoonekana. Natoka hapa napita kwenye kodo nyingine fupi hii hapa. Nikitoka kwenye kodo hii hapa nakuja kwenye chumba chetu cha kwanza hichi hapa, chumba chetu cha pili kingine hichi hapa ambao ni master.
Hii ni master ndogo kama unavyokiona, chumba chetu cha pili hapa ambacho ni master ndogo kama unavyoona. Chumba chetu hichi hapa ambacho choo chake ni cha kukaa kama unavyokiona. Hii master choo chake ni cha kukaa. Nikipita napita nakuja tena kwenye korido ndogo hii hapa, napita nakuja mazingira ya huku, nakuja na kuonesha chumba chetu cha nne. Hii ni master bedroom kubwa ya baba mwenye nyumba. Master bedroom kubwa ya baba mwenye nyumba. Nikisimama huku na kuonesha ukubwa wa chumba jinsi ulivyo. Hao ni mazingira ya juu, mazingira yako hivi. Chumba chetu ndio hichi hapa na choo chetu ni hichi hapa. Mda wangu Dalali Hakwea anakuonesha chochoro kila aina ya mahara upate kufaidi, upate kuenjoy. Hayo ndo mazingira. Hichi ni chumba chetu cha tatu. Chumba cha nne tunakipata hapa. Nikikunja kona hapo nakuja nakutana na chumba cha nne hichi hapa kama unavyokiona mdau wangu. Dalali Hakwea nakuletea vitu ambavyo ulipate kuenjoy, na lengo na zumuni la Dalali Hakwea ni kwamba kila Mtanzania apate kumiliki nyumba kwa kupitia Dalali Hakwea Hakwea ambaye anapatikana pale TikTok kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, Facebook unapatikana kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, Instagram unapatikana kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Nimeshamaliza mazingira ya ndani, nimerudi tena nje nipate kukuchukulia uhalisia kama utakuwa wewe hujafaidi au hujaona. Kwa namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71. Dalali Hakwea Hakwea ni mtu makini, dalali mwenye weredi, nafanya kazi kwa uaminifu. Fanya kazi na mimi, nenda kani subscribe pale YouTube. Kila ninachokiweka basi uwe wa kwanza kukiona. Naomba nikutakie jioni njema. Nawapenda sana watu wangu wa Mungu, watu wangu wa nguvu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. One love, jioni njema.